Serikali ya Rais Ruto inapofikisha miaka 3 uongozini, tunaangazia bei ya unga tukilinganisha na miaka 3 iliyopita wakati siasa za unga zilichacha. Mwanahabari wetu Chrispine Otieno ametembelea katika baadhi ya maduka na kuzungumza na wananchi kuhusu bei za unga chini ya utawala wa Ruto.
Serikali ya Kenya Kwanza ilipokuwa ikiingia mamlakani, siasa za unga kupunguzwa bei zilichacha hususan baada ya ruzuku ya mbolea. Runinga ya Citizen mwaka huo wa 2023 iliingia katika maduka makuu ya Naivas na Quickmart kukagua bei za unga. Wakati huo, pakiti ya kilo 2 ya unga wa Raha iliuzwa kwa shilingi 262, unga wa Jogoo ukiwa shilingi 202, unga wa Amaze ukiuzwa kwa shilingi 243, unga wa Soko ukiuzwa kwa shilingi 211. Na huku taifa linapoadhimisha miaka 3 ya uongozi wa Kenya Kwanza. Na nipo katikati mwa mji wa Kisii na lengo kuu siku ya leo ni kutembea katika maduka ya jumla na kutumia shilingi 1000 kununua unga kutoka kampuni mbalimbali, huku tukilinganisha bei mwaka 2023 na bei za unga mwaka huu wa mwaka 2025. Je, kuna tofauti ama bei zingali juu? Katika ukaguzi wetu katika maduka makuu ya Naivas na Quickmart, unga wa Soko unauzwa kwa shilingi 159, unga wa Jogoo ukiuzwa kwa shilingi 166, unga wa Hostess ukiuzwa kwa shilingi 184 na ule wa Raha ukiuzwa kwa shilingi 206. Tuligundua kwamba bei za unga zimepungua zikilinganishwa na miaka 3 iliyopita kwa kati ya shilingi 40 na 60. Wakenya wakiwa na haya ya kusema.
Bei haijapungua, ingepungua ifike kama kitu kama 100 ingekuwa afadhali.
Hata saa hii bei ya hiyo unga imeanguka kiasi na watu wanakula vizuri.
Hata kwa nyumba hatuelewani na mzee juu yani unga bado imepanda, sukari imepanda, hatuoni hii maisha yetu sasa tunaenda wapi? Tunakufa ama tuende wapi?
Kitu kama unga alijaribu sana, sababu ya subsidies fertilizer ilifanya bei ya unga watu wengi wakalima na unga ikapunguka bei.
Wito kwa serikali ni kuwa bei hizo za bidhaa hususan vyakula zipunguzwe zaidi kama serikali ilivyotoa ahadi wakati wa kuingia mamlakani. Chrispine Otieno, Runinga ya Citizen.